Hakuwa na hamu ya kuzikimbilia zile noti wala kuzichota zile sarafu. Alipozitazama zilimtafishi na kumtia kichechefu. Hapo alipata nafasi ya kujikimbia na kujisalimisha. Jinamizi hilo lilimshtua sana hadi akaamka. Mwili wake ulikuwa umeloa jasho. Alijaribu kulala tena lakini akashindwa kabisa. Hapo ndipo aliposikia mayowe mfululizo. Kuna nini? Alifungua dirisha la chumba chake akatazama nje. Mama ya. Swali limekuja hapo tu. Changanua mtindo katika dondoo hili.
Changanua mtindo. Kwa hivyo mtindo unaangalia mbinu za lugha.
Mbili.
Unaangalia pia tamathali za usemi zote zile unaziona pale. Kwanza kuna mbinu rejeshi. Mbinu rejeshi pia huitwa kisegere nyuma. Alipotazama zilimtafishi. Kwa hivyo changanua mtindo, kwa hivyo lazima udondoe mfano. Huwezi taja. Lazima udondoe nini? Mfano ndio uzoe, na hapa lazima kuwe na mfano.
Lazima kuwe na mfano.
Pili, kuna ndoto. Magwasha anaota akifukuzwa na zimu. Tatu, utohozi, noti badala ya noti. Swali balagha, kuna nini? Nidaa, mama yangu. Sadfa, anaota ndoto kuhusu moto wakati mtaa wa Matango unateketea.
Unateketea.
Pia kuna taswira, na hii taswira ni sikivu.
Taswira,
Ndipo aliposikia mayowe mfululizo. Kuna tashhisi au uaishaji.
uaishaji,
Alipozitazama noti zilimtafishi na kumtia kichefuchefu.
chefuchefu.
Kama binadamu zinamtia kichefuchefu, kwa hivyo ndio tashihisi. Kwa hivyo tuangalie kama kuna zingine.
Hakuwa na hamu. Hapo kuna nini hapo?
Hakuna.
Unaweza kuwa na mdokezo.
Mdokezo wa mwanzoni unakuwa. Haya, tuandike mdokezo huko.
Mdokezo na ni kutaja na kupeana mfano.
Kwa hivyo ataweka zile, lazima aweke zile alama za dukuduku tatu.
Na asipopeana mfano apati.
Hapati chochote. Mfano ni lazima, kwa sababu unatubainishia kuwa anajua hiyo nini.
Anajua kile anasema.
Anajua huo mtindo.
Katika swali letu pale amesema ni da, amepata pale.
Taswira akisema sikivu, hata kuna taswira oni. Alitazama nje, kuna taswira oni. Lakini taswira naweza sema tu moja, lakini kuna oni pia, kuna taswira oni.
Tunaona
Akatazama nje.
taswira oni,
Akatazama nje, si ndio?
na hata kuna taswira hisi. Hakuwa na hamu,
Hisi pia iko.
lakini tu akiandika tu taswira
Taswira tunampea tu mara moja.
na asigawanye ziwe nyingi ndio apate. Katika swali letu pale ameandika nidaa, kuna nidaa
Oh. Kwa swali la tatu, nidaa amepata. Swali la balagha, sarafu iko wapi? Huu mdokezo huko sarafu, alafu anaweka nini za dukuduku, amekosa.
amekosa kwa sababu mdokezo
Unajitokeza pale mwanzoni.
mwanzoni hajaweka mahali inatakiwa.
Hapo ndipo aliposikia mayowe. Hata kama hajasema sikivu, tunampa taswira. Kichefuchefu si tanakali. Tatu.
Nimepata tatu.
Swali la ba pale.
Lazima tuokoe kizazi hiki kinachopotea nyikani bila matumaini.
Msomaji wa kauli hii umedhihirisha uwajibikaji mkubwa katika jamii. Thibitisha.
Kwa hivyo kauli hii imetolewa ukurasa 138 na msemaji ni Mangwasha.
Mangwasha.
Kwa hivyo
Msemaji wa kauli hili amethibitisha uwajibikaji, vile ameonyesha vile amewajibika.
tunaonyesha tu maudhui ya uwajibikaji kwa kurejelea nani?
Mangwasha.
Mangwasha. Hilo ndilo jibu. Atusomee majibu.
Anakaidi mila na desturi potofu za jamii zilizopitwa na wakati pamoja na zile zilizomdhalilisha na kumkandamiza mwanamke. Anakataa ushauri wa Mbungulu wa kwenda kumtafuta na kumwokoa mumewe Mrima kutoka. Anakataa ushauri wa Mbungulu na kuenda kumtafuta na kumwokoa mumewe Mrima kutoka ulevini.
Aha.
Anatetea haki za watoto vijana wanaodhulumiwa katika jamii. Anashirikiana na wengine kama Mbungulu kuwanasua watoto wa kike waliokuwa wamenaswa na Siaba kule Red
Bibi.
Lodgings. Anashirikiana na vijana na kuwapa usaidizi wa kujiendeleza katika maisha yao anapofungua ofisi ya watoto na vijana wa mitaani. Anasimama kidete na kutimiza wajibu wake katika ndoa. Anawalisha na kuwavisha na kuwaelimisha watoto wake licha ya kutekelezwa na bwanake. Anashirikiana na akina Lonare na Mbungulu kutetea haki ya kunyang'anywa makazi yao. Anakataa kushirikiana na Sagilu kimapenzi, kukataa pesa zake na kuendelea kupigania haki za Waketwa. Anafuatilia njama za Mshabaha na kumfahamisha Lonare. Anawahutubia Waketwa, aliwahutubia Waketwa na kuwashauri warudi Matamba wapate hadhi yao. Anatembelea Lonare hospitalini. Anamfanyia Lonare kampeni. Anampigia kura Lonare hadi akapata ushindi. Anawaombea vijana wa mitaani. Anawashauri vijana mitaani waache kutumia mihadarati. Anawahimiza na kuwatia moyo wafuasi wa Lonare wampigie kura kwani angepatikana. Anawapa wanawake matumaini ya kuwajengea nyumba bora zaidi kuliko iliyochomeka. Anaitumikia nchi yake kwa kufanya kazi ya waziri kwa bidii.
Haya, twende kwa mwanafunzi wetu. Amewajibika kwa kusomesha watoto wake Sayore na Kanjewa.
Amepata.
Swali lilikuwa lazima tuokoe kizazi hiki kinachopewa nyikani bila matumaini kwa kutolea mifano.
Hiyo amepata.
Kuwasomesha, kumtafuta bwana wake Mrima katika vilabu, kumpea Mrima mapenzi ya dhati. Ni kuwajibika.
Amewajibika.
Kuwa na uhusiano mwema na rafikie Mbungulu, si ndio? Amewajibika kuwapa wanawe Sayore ushauri na saha. Hiyo ni amewasomesha, siko moja na hiyo kuwasomesha. Kuwanasua watoto, kuwapa ushauri na saha. Anawashauri na saha anawapa lini? Na babake ndiye alikuwa anawapa yale mambo ya nakisi ya bajeti. Hiyo hoja iko, si ndio?
Hiyo ni kama anarudia.
Aliwapa.
Ni kama anarudia.
Anarudia. Sawa. Anawajibika kuwanunulia Kanjewa na Sayore na kuwapa malezi bora.
Hata hiyo amerudia.
Amerudia. Na kuwatetea zile haki za Waketwa.
Hiyo amepata.
Amepata. Kwa hivyo hapa tunampa 5.
Sawa.
Nzuri. Twende swali la pili pale. Jadili.
Changamoto zinazowakumba wananchi kwa kurejelea hotuba ya Lonare katika Uga wa Taifa. Changamoto zinazowakumba wananchi.
Si usome hizo changamoto.
Changamoto. Uchumi wa nchi ulikuwa umedorora.
Dorora. Nimeongezea raha ya bure.
Ufisadi ulikuwa umekithiri. Wawekezaji wakalazimishwa kuhamia nchi jirani. Kulikuwa na kupanda kwa gharama Ya maisha, bei za bidhaa zikiendelea kupanda kila uchao. Mfumuko wa bei unazidi kuathiri na kuwafukarisha wananchi. Zao ghafi la ndani kuzidiwa na urudufu mwingi wa majukumu serikalini. Ukiritimba wa kiuchumi unaoendelezwa na wahalifu. Watu wanaharamisha na kumiliki mashamba, majumba na mali ya umma kinyume na sheria. Mafisadi kukimbilia ugenini ili kukwepa mikono ya sheria. Kuna ukosefu wa ajira kati ya vijana.
Ni hivyo tu.
Hiyo hotuba ya
Mwanafunzi wetu, uongozi mbaya ambapo Sagilu aliwaajiri Wakule kukosa kuwaajiri Waketwa. Pana, haiko kwenye hotuba.
Haiko kwenye hotuba.
Ukatili, Sagilu anaingiza maziwa mbaya ambayo anawapa watoto.
Hiyo hata hiyo iko
Haiko. Ukabila ambapo Wakule wanaajiriwa na Waketwa hawaajiriwi, si tumesoma hiyo? Ukosefu wa ajira kati ya vijana. Iko ilikuwa. Ufisadi huko, anamtuma Siaba kwenda kuambia vijana. Hapa ufisadi ulikuwa umekithiri, wawezaji lazimishwa kuhamia nchi jirani.
Lakini hapo ufisadi ni sawa, lakini hii ingine ni kama amekosea.
Si sawa, amekosea. Ukosefu wa haki ambapo Sagilu na Chifu Mshabaha wako wakifuata haki za watoto ambapo walikuwa wanatuma vijana kuchimba migodi. Hakuna
Hello.
hapo, hatumpi hiyo.